Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waandishi wa habari wa vyombo husika, vyombo muhimu vya kidini vinavyoripoti habari mbalimbali za kidini. Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza na asiyewezwa na chochote, na rehema na amani zimwendee mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba na wale wote watakaofuata sunna za bwana mtume huyu mpaka siku ya kiyama. Na vile vile nikushukuruni nyinyi waandishi wa habari kwa kuitikia wito na kuwa na sisi bega kwa bega mpaka dakika hii ya mwisho. Mwenyezi Mungu akulipeni inshallah, akupeni pumzi na afya njema ili msimamie haki na kupromoti dini ya Mungu. Kubwa zaidi, kabla sijakwenda mbali kuelezea sakata zima la Nairobi, nimshukuru kwa moyo wa dhati kabisa ndugu yangu Sharifu Majini aliyeonesha Uislamu unavyotaka ni nini kwa vitendo. Nimshukuru sana. Na niseme kwa moyo wa dhati, kitendo alichokifanya Sharifu Majini ni kitendo kizuri cha kuiga Waislamu wote duniani, na ni kitendo binafsi niseme hata ndugu yangu wa damu niliyetoka naye baba mmoja mama mmoja ni kigumu kukiweza kukifanya, kwa sababu tufike sehemu tu ya kweli, mtu anapokutoa gerezani au anapojitoa yeye kuwa mbele kuongoza mapambano ya kukutoa gerezani, kwa kweli huyo mtu ana imani kubwa ya dini. Acha ni mwingine, yani ana imani na ana utu, ana utu na ana imani. Kwa hiyo nimshukuru sana ndugu yangu Sharifu Majini. Mimi sina cha kumlipa, ila nilimweleza toka nikiwa jela, alinipigia simu nikiwa jela, nilimpigia mimi akaniambia nimepata habari bwana Mwaipopo, lakini tulia, usishauti wala usihahe wala usiamanike. Mimi niko na wewe, nitapambana mpaka hatua ya mwisho, haki itaonekana utakapokuja. Nikamshukuru sana, na amekuwa akisaidia familia yangu, watoto wangu, mke wangu nyumbani. Amekuwa akifika mara kwa mara akituma vijana wake wakijulia hali, na alikuwa akiniambia bwana, hali ya nyumbani ni nzuri, usiwe na wasiwasi, akipeleka mahitaji yote ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu amlipe, amlipe. Na vile vile nimshukuru ndugu yangu Karama Tamimu. Karama Tamimu yeye ni Mwarabu, mimi ni Mwafrika, ni Mnyakyusa kutoka Mbeya, yeye ni Mwarabu mwenye asili ya Mwanza. Lakini kwa ajili ya Mungu na ya dini, Karama amefanya jambo moja kubwa sana, kafanya jambo kubwa sana. Binafsi mimi sina cha kumlipa, Mungu atamlipa. Kama alivyoweza kunitoa jela, naye Mwenyezi Mungu atamlipa. Na ameonyesha Uislamu kwa vitendo, sio kwa maneno. Pesa aliyoitoa Karama Tamimu ilikuwa inatosha kununua kiwanja, kumnunulia mkewe, watoto, jamaa zake, ndugu zake, lakini kawadhulumu wote. Akaitoa mimi Mwaipopo Muislamu wenzake, ni udugu wa kidini, wa kiimani, ili niweze kutoka jela. Mungu amlipe. Na vile vile nimshukuru sana kwa moyo wa dhati Salum Malidhia, maarufu kama Malidhia, kutoka kisiwa cha Zanzibar. Huyu ni shekhe, huyu ni shekhe Salum Malidhia. Nimshukuru sana na niseme kwa dhati, Malidhia, sina cha kukulipa. Au nyinyi watu watatu, Malidhia, Karama Tamimu, Msopa, Sharifu Majini maarufu, mimi sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu naamini atakulipeni. Mmetengeneza akaunti kubwa sana, kubwa sana, japo kuwa watu walionyesha wengine kuchukia kwa nini Mwaipopo anatolewa jela, lakini hawakujua kwamba hawa watu watatu, Sharifu Majini, Karama Tamim na ndugu yetu Malidhia, wamesimamia dini, hawakumsimamia Mwaipopo. Walisimamia dini, hawakumsimamia Mwaipopo. Waliona Mungu anawataka kwamba hata wafungwa, hata ningekuwa Mkristo nilikuwa bado nina haki ya kupewa msaada. Lakini baadhi ya watu wenye chuki binafsi bila kutanguliza maslahi ya dini waliumia. Lakini ndugu zangu watatu hawa walisimama wakanitoa jela. Lakini kabla sijaenda mbali, nilieleze hili tukio la hawa watu watatu, labda watu wengi hawafahamu. Nizungumze kwa haki na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mimi nilisilimu. Wakati nimesilimu, Mimi labda hawamjui Msopa, nimweleze kidogo huyu Sharifu Majini. Watu wengi hawamjui, labda hawamjui, wamemsahau. Wakati mimi nimesilimu nilikwenda pale Magomeni Mwembe Chai. Kulikuwa na mtu mmoja wakati wa shekhe mmoja anaitwa Shabani Magezi Malanda Nyundo ya Chuma, akifanya mhadhara mkubwa. Sharifu Majini ni miongoni mwa watu walionipokea mimi katika kundi la Khidmat Dawati Islamia. Unajua watu wasione kwamba tunakutania huku tumeshakuwa watu wazima hivi na nini na kadhalika, hawajui tumekutana wapi. Sharifu Majini mimi ni ndugu yangu. Yeye mtu wa Tanga, mimi mtu wa Mbeya, lakini dini imetuunganisha. Dini imetuunganisha na ameshanisaidia mambo mengi makubwa sana, mazito ambayo sina haja ya kueleza. Na nataka niwaambie Waislamu, msione watu wanatembea barabarani, wanafanya hiki, wanafanya mambo ya dini, hawajionyeshi. Hawataki kujionyesha kwa jamii, wao wanataka wajionyeshe kesho mbele ya Mungu. Sharifu Majini mimi nimesilimu, nimemkuta anafanya kazi ya Mungu, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Na katika watu waliokuwa majasiri wakati ule waliofanya kazi ya Mungu bila unafiki na bila makando kando, katika mapambano ya mauaji ya Mwembe Chai, chukueni ule mkanda wa Mwembe Chai. Wakati ule Ponda Issa Ponda ameshajificha, alikuwa anatafutwa Issa Ponda, huyu shekhe wa watu maskini ya Mungu, Mungu amlipe Ponda. Omar Bashir marehemu, Mungu amlipe na amlipe mema aliko. Yeye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, alisimama pale imara, alikuwa amejificha kukimbia kudhuliwa na maadui wa Uislamu. Mwembe Chai imeyumba. Sharifu Majini alisimama, ndiye kijana aliyemweleza Yusufu Makamba. Wakati ule Makamba alikuwa ni mkuu wa mkoa. Uangalieni ule mkanda. Sharifu Majini bado kijana mdogo sana, wallahi billahi, si ndio alikuwa amemaliza form 4. Alisimama, alizungumza maneno mazito sana, mpaka Sharifu Majini alikuwa akitafutwa, ilimlazimu kufanya hijra kama alivyofanya Musa alayhi salatu wasalam, kama hijra aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharifu Majini alikimbia, alitoka Dar es Salaam kwa ajili ya Mungu, alikwenda moja kwa moja Mombasa, akatoka Mombasa akaenda mji mmoja wanaita Mtwapa. Sharifu Majini aliishi Mtwapa kwa muda wa miezi kadhaa. Baadaye vuguvugu lilivyokuwa salama, alirudi akaendelea na shughuli zake. Kwa msipende Waislamu kuwaona watu mkawa mnafikiri watu wamekurupuka tu katika hii dini. Hapana, hawa ni watu wamefanya historia na wana malipo makubwa kesho mbele ya Mungu. Tupunguze chuki. Lazima tukubali hata hii mihadhara kusimama. Hawa kina Sharifu Majini, marehemu Imani Petro ni watu waliosimama kuipigania dini ya Mungu. Wacha sasa hivi mtu unasema unajiachia, wakati ule ukisema wiki mbili ndani wiki moja, ukitoka unasema wiki mbili ndani wiki moja. Lakini watu kina Sharifu Majini walifanya kazi. Na kama anasema uongo, angalieni ule mkanda wa Mwembe Chai, mtamuona Sharifu Majini akiwa bado mdogo amesimama au amekaa, na mzungumzaji alikuwa ni kama sikoseni Omar Bashir, marehemu Sheikh Omar Bashir. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua dini, wamelelewa katika nyumba za dini, sio watu waliolelewa kwenye nyumba za kihuni, hawakulelewa baa, wamelelewa kwenye mikono ya dini. Jambo la pili nimzungumze Karama Tamimu. Karama Tamimu mimi nimesilimu, nimemkuta. Amezaliwa katika Uislamu, baba Muislamu, mama Muislamu. Naye anayasema kutokana na comment nilizoziona pale chini, watu wana comment. Oh, unatoa kwa kujionyesha. Kutoa kuna kutoa kwa kujionyesha ili kushawishi watu wachangie. Ndio alichokifanya Karama Tamimu. Lakini nataka niwaambieni Karama Tamimu ni mwanaharakati mkubwa. Na ndio watu wa asisi hata wa debate. Debate ya kwanza imeasisiwa na mimi Mwaipopo, Sharifu Majini, Karama Tamimu, Dr. Abubakar Kabunda na nani mwingine sijui alikuwepo. Tulikuwa kama watu watano hivi au sita. Ndio tulioasisi dialogue au debate za kistaarabu. Karama Tamimu namshukuru sana na ni mtu wa dini. Naeleza hapa sitaki watu wamjue, sababu watu kazi yao ni kubeza beza, yani kuwasapoti watu kutokana na majina yao. Kuna watu hawataki kujulikana hapa, lakini kwa Mungu watajulikana na wanajulikana. Karama Tamimu wallahi ndiye mtu wa kwanza aliyopokea kundi la Alimalidi kanda ya Ziwa. Alimalidi kanda ya Ziwa, Mwanza, Musoma mpaka Shinyanga yote Karama Tamimu. Karama Tamimu wakati ule ni mhubiri mzuri sana, mkubwa sana. Yeye ndo aliyekwenda Pemba kipindi cha wale watu waliouawa ambao Mzee Mkapa alikiri kwamba ameua watu Pemba. Karama Tamimu ndo aliyekwenda akazungumza Pemba. Alifanya kazi kubwa ya Mwenyezi Mungu Pemba, na mpaka alikamatwa, alikaa jela miezi mitatu.
Na akatolewa na Waislamu. Karama Tamimu mpaka hivi leo tunavyosema, kuna watu wengine hawajui. Kule Mwanza anajenga misikiti, anajenga madrasa. Kuna vijiji kule, sababu kuna watu wanafikiri wakijenga misikiti mijini, wakijenga madrasa mjini, wamemaliza shughuli ya dini. Kumbe kuna vijiji vinahitaji kufanyiwa kazi ya Mungu. Karama Tamimu analipa kwa gharama yake, ameajiri walimu. Karama Tamimu anawalipa paka maimamu. Sasa vipi utasema usio mtu wa dini? Kama mtu anaweza kutengeneza misikiti na madrasa, huyu mtu ana uadui na Mungu? Hatuna kwamba huyu mtu yuko karibu na Mungu na anahitaji rehema ya Mungu. Salum Malidhia, mimi nimesilimu, nimemkuta anahubiri. Mwajue watu historia zao. Hii Malidhia sio jina lake, nickname. Huyu Salum Hamisi anaitwa, ni mtoto au ni kijana aliyekulia nyumba ya dini, hakukulia baa. Huyu kijana ni Mzanzibari pure. Ametoa zaidi ya milioni 3 au milioni 4 zaidi ya kunidefense mimi ndugu yake katika imani. Mimi nimesilimu, Malidhia ananipokea katika dini ya Uislamu. Na nimekwenda Zanzibar, nimefanya kazi ya dawa Malidhia nikiwa naye na amenisupport. Kuhusu swala la tiba, labda nilizungumze neli kidogo alafu niende kisa maalum kilichonifanya mimi nikamatwe. Sasa watu ndio wasikilize. Kuhusu tiba, Sharifu Majini ni tabibu, Malidhia ni tabibu, Karama Tamimu ni matabibu na ni wahubiri wakongwe, lakini kutokana na mizengwe ya mihadhara iliyojikita Tanzania, hawa watu wakaamua kuachia kwa muda hii kazi ya dawa, wakajirejesha kwenye tiba za kisheria. Hawapigi ramli, hawamwambii mtu afanye ushirikina, wanatibu kwa kutumia Qur'an tukufu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalisema hili pale, kuna comment nimeiona nikiwa Kenya, nilikuwa nasoma zile comment, kuna Muislamu mmoja au Muislamu nikasema huyu ni juha, tena ni juha, tena nitakiwa akatoe shahada, ameshakufuru. Alisema chini kwamba eti ndio maana mimi nimeamua watoto wangu wasisome haya mataaluma ya ajabu ajabu ya tiba tiba hizi eti za kisuna. Bora watoto wangu wakasome Muhimbili chuo kikuu cha tiba ili wakitibu watibe kwa evidence. Wewe nenda katoe shahada wewe, umetoa maneno ya kufuru hayo. Sharifu Majini anavotibu, Karama Tamimu anavotibu, Malidhia anavotibu, hawatibu kwa kutumia akili zao. Wanamwangalia Mungu kaelekeza vipi na Mtume kaelekeza vipi. Kwa taarifa yako, wazungu hao unaoona wana akili mpaka kukujengea Muhimbili, wallahi Mungu ni shahidi. Mimi nikienda kwa Sharifu Majini na wakuta watu weupe wanatoka Ulaya. Nikienda kwa Karama Tamimu nakuta watu weupe wanatoka Ulaya na wanatumiwa dawa na wanapona. Hao wazungu wako unaona wana akili wanapona. Salumu Malidhia juzi tu miezi kama miwili iliyopita au mitatu kama sikosei, alikuwa Marekani, amekaa miezi karibuni mitatu. Mungu ni shahidi, ukitaka nenda kuona hata passport yake. Amekuwa Marekani, ameenda kuwatibu wazungu na wamepona. Malidhia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ana mwaliko wa kwenda Amerika na anakwenda Canada kwa ajili ya tiba tu. Sasa hebu tupunguze kwanza husda na chuki ambazo hazina maana yoyote. Kuhusu njaa, hawa watu wasifikiri wana njaa, labda nikwambieni hivi, kwa akili ya kawaida mtu mwenye njaa anaweza akatoa milioni 5 au milioni 4? Sizungumzi kwa sababu wamenitetea, mimi huwa napenda kusemea haki. Malidhia ana nyumba karibuni 3 kule Zanzibar za milioni karibuni 200, 200, 300. Wallahi, kaangalia nyumba anayokaa Malidhia utafikiri waziri mkuu wa nchi au utafikiri labda bilionea. Kaiangalia ni siko Zanzibar. Anatembelea gari ya milioni karibuni 200. Mungu kampa kwa sababu anawatibu watu na wanapona Zanzibar na nje ya Zanzibar. Ukiniambia kuhusu Karama Tamimu, Karama Tamimu vile vile njaa hana, wala kutoka kwa kujionyesha kwa kiburi. Ana maisha yake, ukiangalia kasri anayoishi, Mungu kampa neema ya dunia na Mungu kampa imani na yakini, Mungu kampa roho nzuri. Sasa jitafakari wewe mwenye kisokolo kunye, mwenye roho mbaya duniani, maisha huna, unalala nyumba mbavu za mbwa. Jifikiri sana, sisemi kwa kukejeli, hata mimi ni maskini, lakini jitafakari sana wewe mwenzangu na mimi. Unalala nyumba mbavu za mbwa, alafu roho yako mbaya, Mungu kakufungia maisha, anajua akikupa riziki wewe ni shida kwa watu.
Sababu kuna watu wananyimwa riziki kwa sababu wakipewa riziki ni shida kwa wake za watu, watoto wa watu, hata kwa binadamu wenzi wao. Sasa jifikiri wewe kwanza hilo. La tatu kuhusu Sharifu Majini. Mimi Sharifu Majini namjua, hana njaa vile vile. Mwaka juzi alikuwa na gari karibuni 4 na akauza gari zake. Sasa hivi ana gari ya kifahari moja, ana gari mbili kama sikosei. Ana Alphard na gari ndogo ya kutembelea. Sharifu Majini ana maisha yake mazuri tu, ana mke na watoto, watoto wake wanasoma shule za kifahari. Sasa mtu asifikiri kwamba walivyokuja kukaa hapo walikuwa wanatafuta sadaka wale wao. Walikuja hapa ili kunisaidia mimi ndugu yao katika imani. Sharifu Majini ana apartment yake kule anajenga na anapangisha wanafunzi wa vyuo vikuu, anapanga, ana uhakika wa kupata milioni zaidi ya 15 kila mwezi. Sasa hawa watu tuwasema wana njaa, wana njaa ipi? Sasa tuulizane, wana njaa ipi? Mungu ameshawapa. Muombe na wewe Mungu wako akupe. Mungu sio mchoyo, wala Mungu hana akili kama za kwako za kwangu za kibinadamu, kwamba akiwa na kisokolo kunyo kisokolo kunyo tu. Mungu hayuko hivyo. Baada ya hili, natoa shukrani zangu za dhati kwa waumini wote wa Kiislamu, mabibi na mabwana walioniombea dua, wasiokuwa na chuki binafsi, Mungu awalipe. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mufti wa Kenya, alimpigia Sharifu Majini simu na wakaongea vizuri sana. Na Mungu ampe afya njema na mufti wangu wa Tanzania Sheikh Ali Zubeir. Na vile vile Mungu awalipe sana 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 wapiga picha wangu, makameramani wangu Mtolo, Saimu Gwao na mzee nani hapa maarufu, mzee Omari, Mungu amlipe, Kibla Teni na nyinyi wengine wote, wengine siwezi kuwataja wote, lakini wote Mungu akulipeni. Kazi ya Mungu mnaifanya, na kufanya kazi ya Mungu sio lazima msimame wote mseme a. Kitendo cha kufikisha ujumbe wa Mungu kupitia vyombo vya habari ni kitendo kikubwa sana, kitendo nyeti. Kitendo cha kuchukua maneno ya mtu anayesema dini ya Mungu kuyapromote ni kitendo kizito. Kwa hiyo Mungu akulipeni, na inshallah iko siku YouTube zenu zitakuwa kubwa, dunia yote itasapoti kupitia vyombo hivi ili haki ionekane na Uislamu utangazike. Namaliza na kusema kwamba yoyote aliyeweza kunisaidia, na hasa watu watatu, Karama Tamim, Malvia na Sharifu Majini, sina cha kuwalipa, ila nachosema Mungu siku ya Kiyama awafungulie milango ya pepo. Ili tu ndio ombi langu. Namuomba Mungu awafungulie milango ya pepo inshallah, siku ya huzuni ambayo Mungu atatupa daftari kwa mkono wa kushoto, kwa mkono wa kulia. Na wale walionikosea, walionikwaza, kunifanyia fitina na majungu, binafsi kama Mwaipopo nimewasamehe, kwa sababu ni mtu wa kusamehe. Kazi ya mitume ni kusamehe, mimi nimewasamehe. Na wale niliowakosea, tunakwenda mwezi mtukufu wa Ramadhani Shabani, naomba wanisamehe. Mimi ni binadamu na madhaifu yangu, naomba mnisamehe niliowakwaza. Na wale ni walionikosea, mimi nimewasamehe. Tufungue kurasa mpya, tuendeshe dini ya Mwenyezi Mungu. Niwashukuru ndugu waandishi na ndugu zangu wote katika imani mnaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu akulipeni. Salamu alaikum.